Mambo vipi mtazamaji wa Victoria Media TV? Mimi mtangazaji wako tena nimerudi kwa mara nyingine. Imekuwa ni muda mrefu sijakamata microphone, so na nimerudi mara tena. Kwa majina naitwa Zedone na leo tuko hapa kwa ajili ya birthday. Yeah, tumekuja kwa kusherehekea birthday ya ndugu yangu hapa. So kwa wale ambao wamfahamu majina, ningependa ajitambulishe mwenyewe. Karibu.
Yeah. Amjambo Victoria Media TV. Yeah. What's poppin'? Yeah. Kwa majina naitwa Celestin, unaweza ukapenda kuniita Selemani, lakini jina ya mtaani sana inaitwa Msafi. Wengine wanazoea kwa famous dancer, ndio yenye inajulikana sana famous dancer. Yeah.
Oh, so leo tuko hapa kwa ajili ya birthday yako. Sijui unajisikia aje kwa ajili ya siku ya leo?
Vraiment najisikia poa sana kwa kuongeza ingine mwaka umoja, kwa sababu huko nyuma nimepitia vitu vingi sana, nikataka kupoteza uhai, lakini leo lazima nisherekee, so why not nisienjoy?
So na ni birthday yako ya miaka ngapi?
Hiyo ni siri yangu, hiyo siri yangu na familia.
Kwa nini watu wengi wanapenda kufichika miaka yao?
Sijui, lakini kila mtu anaficha kwa sababu anapenda yeye aweke mambo yake private. Yeah.
So tungependa ushare furaha ambayo uko nayo siku ya leo, ushare kwa ajili ya watazamaji wetu, ungependa kusema kitu gani?
Kenye ningetaka kusema leo ni siku yangu ya kuzaliwa, furaha kama zote ya dance competition. So pako 500, mwenye ana win anapata 100. So hiyo ndio furaha ninayo ya kuwatch nione kama famous dancer nikikaa hivi and then naona wengine wanacheza, nasema yes, huyu anapatia, huyu anapatia, ule pale anapatia. Ndio furaha ninayo kwa siku ya leo.
Oh, kwa hiyo yani leo kuna mshiko, kuna mtu ataondoka na mshiko leo.
Leo kuna mashindano kabisa.
Ah, okay.
Hata wewe ukishaweza kupiga hiyo dance, haya anachukua hela yako bana.
Mimi kwa kweli kwa kudance siwezi nikacheza kwa sababu nimeshakuwa mzito sana. So tunafurahi sana kabisa kwa kutualika kwa ajili ya siku yako leo, na tangu nimefika hapa sijamwona mama, kwani mama yako kumwalika?
Hii party ni ya watoto 2000. Maana mwenye sio 2000 haruhusiwi kufika bana. Mtoto wa 2000 anafika, anaenjoy, anakula life maisha.
So kwani Mero umemfanyia nini kwa siku ya leo?
Kawaida yetu tulikuwa na family dinner. So tulikuwa na family dinner imeisha jana. So leo sasa nikasema tufanye watoto wa 2000.
So, unaweza kuambia Mary kitu kimoja kwa saa hizi?
Yeye nampenda sana. Kama sio yeye singekuwa hapa. Nampenda sana na tena sana tena sana tena sana. Maana nampenda mpaka siku anafariki.
Ah, okay. So watu wengi inafikaga kipindi kama cha leo na utakuta wamoja wanasaidia watoto yatima ama wana kwenda kanisani kumshukuru Mungu. Afa tu yani kufanya tu effort kidogo. So wewe umefanya kitu gani leo?
Kwa leo nisiwe muongo, sijafanya chochote. Nimeandaa tu kutoka asubuhi, tuna mitigito tu. Mambo ya sherehe basi tu. Yeah.
So watu wangependa kupata story yako kidogo. Wewe umezaliwa wapi?
Actually mimi nimezaliwa Congo. Mimi ni Mkongomani by the way. Lakini nimekomalia nchi ya Burundi. Ndipo nimekomalia, makazi yangu yote, masomo yangu yote ni Burundi.
So by the way guys, kama mlikuwa mfahamu, yeye hapa na dance, ni dancer. So toka zamani mimi nilikuwa namfahamia alikuwa ana dance, lakini na mpira vile vile alikuwa anacheza mpira. Why kwa sasa ucheze mpira na umeshikilia kwenye dance?
Mpira nimecheza mwaka mmoja wakati nafika Australia. So nikaona hakuna malipo, so nikaona why, kwa nini nijitese nivunjike mguu? Kwa sababu nimeonaga mwenzangu tulicheza naye walivunja mguu and then mfupa ikakatika yani. And then nikakaa chini nikafikiria nikasema, leo ni yeye, kesho mimi ndakuaje na watu lipi? Nikaona Haina point. So nikasema nina vipaji viwili ya kucheza dance na football. So nikaacha football nikakuwa ku dance. So dance saa hizi watu wote wananifahamu kwa sababu ya dance.
So kwenye dance unaona kama inakulipa kweli kweli?
Yeah, dance inalipa, inanisogeza, inanipatia connection na watu wenye sikuwa natarajiwa hata kujua kama siku hiyo maana ndajuana hata nao.
So na kuona sana kwenye mamariazo na dance, na kwa mtu ambaye anakuhitaji unakuwa dance kwa wanakubuki ama unapatana namna gani na malipo wanakulipa namna gani?
Yeah, actually wanakuwa wananibook wala wanapigia we tunacheza nao simu, wanasema oh, tunahitaji group yenu you guys to perform oh, wala mko ku wedding. So and then group banata wana connect kwangu. So nata naongea nao kiasi fulani, pesa nini na hii watafanya hivi na hivi. Wakikubaliana tuko tayari.
Oh. So guys, kama vile mnamsikia, nisingependa kumchosha sana kwa ajili ya siku ya leo, na imani kuna wageni wanatusubiria huko chini. Ningependa kukuambia tu happy birthday. So nakutakia maisha mazuri, Mungu akulinde. Yeah. Victoria Media TV tunakupenda sana. Na kama sijui kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kamalizia ili tukashuka chini kwa sababu wanakusubiria huko chini.
Actually muda ni mfupi, mambo ni mengi sana. Tungekuwa na time ya kuzungumza, lakini tutatafuta nyingine siku, kwa sababu leo ni siku ya shughuli. Maswali ni mengi, natumaini una maswali sana sana.
Mengi sana.
But huyu ndugu yangu sana huyu. Huyu tulisoma pamoja Afrika Burundi, lakini leo hii ananioji. So yeah, nashukuru Mungu sana.
Yeah.
Ndugu yangu nikwambie, kama una kipaji usikikazi nyumbani. Sikutarajia kama leo hii atanioji, lakini leo nashukuru, nashangaa. Nimeshangaa sana, yeah.
Tulikuwa tunawafunga sana kwenye mpira.
Yeah, tulikuwa tunacheza sana make mpira moja, make football tulikuwa pamoja sana. Lakini leo hii yeye anakuwa mtangazaji, mimi nakuwa dancer. So maisha ni kutafuta, ni kupenya. Siri moja nikwambie ndugu yangu, nafuatilia Victoria Media TV. Kama una kipaji ndugu yangu, usikikazi nyumbani tu. Fanya kipaji chako kikue mbele. Kwa sababu leo watu wanaongea, kesho asubuhi maisha yanaendelea. Mie walisema wakasema wakasema, lakini mwisho wa siku maisha yameendelea. Bali naona na Diamond kila mtu akapofoka, macho ikatoka. What? Famous dancer kwa Diamond Platnumz. How come?
By the way, hapo hapo unaweza tupia story kidogo, mlikutana aje na Diamond kipindi?
Actually Diamond alikuja mwaka jana, nilikuwa na prefer kumchezea siku hiyo, lakini muda haikutosha, muda ulikuwa mdogo sana.
Yeah. Yeah. Oh.
Ndio maana show imeisha mapema saa 5 na kosa hivyo, saa 4 show ikaisha. So ile muda tena wa kuperform wa kumchezea, so miziki zenye ningecheza zilikuwa mwisho mwisho. So yeah, gisi show imeisha, basi tukaenda kula bata tuna Platnumz, maisha yanaendelea.
So una lipi la kuambia wale ambao wanasema ya kuwa dancer ni uhuni, kwa sababu kuna wazazi ambao wanaamini mtoto akicheza dance anaonekana muhuni. Una lipi la kuambia wazazi kama hao?
Ndugu yangu, dance ni kama sport, ni kama sport tu. Unatingiza mwili, sio uhuni, sio nini. Ni kipaji kama kipaji kingine. Unaona? Uhuni ni tabia ya mtu, wala sio kipaji.
Mm.
Ni uhuni, maana uhuni wako tu, tabia yako ndio inafanya unakuwa muhuni. Lakini dance ni kipaji kama kipaji, kama soka, kuimba, kufanya talent yoyote unaweza ukafanya. So ndio kisi dance ipo.
Oh.
Yeah.
So tunashukuru sana kwa muda wako. Nadhani wanakusubiria huko chini. Nisingependa kukamata muda sana na tungependa kumalizia hapo. Tunashukuru sana, Mungu akubariki. So guys, kaa pamoja nasi, kuna mengi ambayo yanaendelea hapo chini, utapata kutizama na utaenjoy zaidi. Asante sana. Tuko na mabraza hapa wako wana enjoy. Mambo vipi mko?
Safi sana kabisa.
Kwa sawa?
Na shwanga mwanangu.
Unajisikia aje siku ya leo?
Poa mwanangu.
Unaweza kuambia nini Sele kwa ajili ya siku yake?
Na siku nzuri sana kijana, namtakia maisha marefu.
Ah.
The boy live long, brother.
Amejaribu the best he can. Ametuita hapa tunasherehekea, so yeah, everyone is happy.
Ndio mkuu, na wewe una chochote unaweza kumwambia Sele kwa ajili ya siku yake ya leo ya kuzaliwa?
Kijana anaweza kasema tu namuishi happy birthday cha kwanza hicho, na namwombea Mwenyezi Mungu ambariki miaka nyingi ya kuzidi, ijapokuwa hatujui kaeneza miaka mingapi kwa siku ya leo, lakini ina imani dogo kaongeza miaka ya kutosha kabisa.
Kabisa kabisa.
From 1 hata from 0 to 2 3 4 5 ni nyingi kibao hiyo. Ijapokuwa hatujajua kule kwenye kata keki ndio utajua kaeneza miaka mingapi. So happy birthday to Mr.
Simba njoo, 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 Simba mwenyewe huyu hapa.
Simba.
Simba mwenyewe huyu hapa. Simba mwenyewe huyu hapa.
Safi sana kabisa.
Simba mwenyewe huyu hapa.
Anakuja mwenyewe Simba.
Usilete maneno mengi, Simba mwenyewe huyu hapa.
Ndio.
Simba mwenyewe huyu hapa.
Karibu, karibu mzee, karibu.
Safi. Simba mwenyewe huyu hapa.
Karibu mzee, karibu. Unaweza kuambia chochote kwa ajili ya kijana wako hapo?
Jaru jaru. Jaru jaru.
Simba.
Simba.
Yaani kweli acha kwanza nimshukuru Mungu. Mimi nasikia najua kwengine jina. Sasa nakuwa confused leo.
Kwa jina nyingi huyo.
Sasa hapa kumbe ni Simba.
Hey, popote huyo.
Simba.
Baba.
Kweli ubarikiwe sana mtu wangu. Yaani ni big surprise, man.
Amen, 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 amen. Peace, peace, peace.
I'm from interstate.
Okay.
Brisbane.
You from Brisbane.
Yeah.
Jaru jaru.
Sana.
Jaruja.
Jaru jaru.
Yamoko. My name is Johnny.
Unaona vitu? Unaona vitu?
Johnny. Kuko mama.
Paka baba.
Sugaras.
Kula na.
Yeah.
Sele.
Sasa unasikia hao ni baadhi ya vijana wako hapa na wakisherehekea birthday na ndugu yetu.
Safi sana kijana. Hatujajua miaka yako, but kule kwenye kata keki ndio utajua miaka yako.
Yeah, watu wanahitaji kujua miaka yako.
Tutajua miaka yako kwenye ukata keki mwanangu. Tumeshindwa kujua miaka hapa, tutajua baadaye au sasa hivi.
Tulieni baadaye.
Miaka itakuwa inbox baadaye.
Baadaye nasema baadaye.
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 Itakuwa inbox.
Yeah, utulie baadaye nasi utapata kujua mengi zaidi.
Ndugu jamaa na marafiki, hii ni siku kuu kubwa ya siku ya kuzaliwa. Sasa hizi niko na rafiki yake.
My name is Nathan. First of all, I want to say thank you for welcoming me to your birthday. I wish you a happy birthday. And I'm grateful that you invite me to your birthday to celebrate with you. And I'm happy for that one love always. And let's turn up and enjoy the night, okay?
Thank you, thank you, my guy.
It's good to see you again, okay?
I see you tomorrow again.
One love. We'll turn up, okay?
All right.
You ready tonight?
Yep.
You ready tonight? I'm about to win out money, bro.
Are you ready to win?
You didn't see, I saw you on Snapchat, okay? It was good seeing you, and then turn up. We get the fuck out. No fighting.
No fight.
No fighting. We all have fun. We go home peacefully and sleep. Thank you.
And so, how do you feel to see your friends right now here?
Peace. No, I'm happy to see my friend here. Thanks so much for coming. I see you again and again and again and again and again. Thank you so much, guys.
Okay. Asante sana. Huyu ni rafiki yake, basi wamekutana kwa sikukuu yake ya kuzaliwa siku hii. Asante sana.
Ananipatia ingine jina.
Yeah, thanks.
Thank you too.
Ananipatia ingine jina.